Mamilioni ya watu kote duniani wanajiandaa kuangalia tukio la mwezi kupatwa. Hali hiyo ya kupatwa inasababisha mwezi uonekane kuwa mwekundu, lakini aina hiyo ya kupatwa ni nadra na huwa haitokei mara kwa mara. Mtaalamu wa suala haya Sherali Hussein anaelezea kwa kifupi kitakachotokea na umuhimu wake kisayansi. Karibu.
Asante sana.
Nini kitatokea na nini hasa umuhimu wake kisayansi?
Kitakachotokea leo ni kitu ambacho cha nadra sana katika ulimwengu wetu huu. Tunafahamu kwamba mwezi huwa unapatwa mara kwa mara katika mienendo yake ya mizunguko, lakini mzunguko wa safari hii na kupatwa kwa mwezi kwa safari hii kutakuwa ni kwa aina yake, kwa maana ya kwamba mara ya mwisho kwa tukio la aina hii kutokea ulimwenguni lilitokea kwanza mwaka 1946 na 1964 na mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni 1982. Na tukio hili halitotokea tena hadi mwaka 2033. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wa Tanzania na wanaotusikiliza na wanaotizama kupitia television hii, ni vizuri wakapata fursa hii. Sababu yake ni kwamba mara nyingi mwezi unapokamatwa au unaposhikwa huwa unatokea katika majira ya saa 8 za usiku, lakini tukio hili litakuwa la ajabu kabisa. Ni mwezi ambao uko siku ya 14, siku ya katikati ya mwezi. Mzunguko wa mwezi kuizunguka dunia huwa inachukua siku 29, lakini katikati ya mwezi huwa ni siku ya 14. Kwa hiyo mwezi leo kwa Dar es Salaam au kwa Tanzania, mwezi utaanza kukamatwa saa 10 na dakika 7 za alfajiri na utaendelea hadi kufikia saa 11 na dakika 47, na mpaka jua linachomoza bado mwezi utakuwa umekamatwa. Hili ni tukio la ajabu, na kwa maana hiyo leo mwezi una hatua au una aina ambao unaitwa kitaalamu unaitwa perigee CCG, kitaalamu perigee CCG, lakini kwa lugha ya Kiingereza tunaita super full moon.
Umuhimu wake haswa kwa kifupi kabisa.
Umuhimu wake ni kwamba unaonyesha tu jinsi gani maumbile yaliyoko katika anga vile yanaweza kuathiri hali za kidunia. Kuna mambo mengi sana yanatokea katika uvunaji wa maji ya chumvi, kuvuna chumvi, uvuvi baharini, uendeshaji wa meli hizi. Haya ndiyo ambayo yanatokea katika tukio kama hili la leo.
Shukran sana Sherali Hussein, shukran sana kwa kuwa nasi hapa studio.
Nashukuru sana, nashukuru.